Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina yangu naitwa Robert Pius Mosha, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninachukua nafasi hii kukukaribisha katika hii channel ya YouTube ambayo ni yangu, ambayo nimeanzisha kwa YouTube. Hii inaitwa kwamba Yapo Matumaini. Ninaamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe. Jioni ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ile huduma ambayo Mungu amenipatia ni huduma ya kufundisha. Kwa hiyo jioni ya leo tunaenda kujifundisha kuhusu neno la Bwana ambalo Mungu amenena nami kuhusu uchunge sana kile ambacho unakipanda. Chunga sana kile unachokipanda, maana kile unachokipanda utavuna. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Huwezi kupanda mwembe ukavuna machungwa, ama huwezi kupanda machungwa ukavuna ndizi. Kama umepanda maembe utavuna maembe. Kama umepanda machungwa utavuna machungwa. Kama umepanda ndizi utavuna ndizi. Kwa hiyo jioni ya leo Bwana anaenda kunena nasi kuhusu chunga sana, kuchunga sana kile unachokipanda, ili utakapovuna uvune matunda yanayofaa, usivune matunda mabaya. Na mapenzi ya Mungu sio kwamba uvune matunda mabaya. Mungu anataka uvune matunda mazuri. Ni mapenzi ya Mungu tuweze kuvuna matunda mazuri. Ni hilo neno Bwana ameliweka ndani yangu kwa sababu nyakati hizi tunazoishi ni nyakati za mwisho. Wema ni mchache sana, mabaya ndio mengi. Watu wanapanda mabaya kuliko mema. Tuseme kwa mfano sasa hivi inaweza kuwa, naweza kufanya utafiti nikakisia kwamba wema unaweza kuwa 30% na ubaya unaweza kuwa 70% ndio mwingi. Kwa hiyo ukiangalia sana wema ni mchache kuliko mabaya. Kwa hiyo Bwana leo hii anaenda kunena nasi kuhusu chunga sana kile unachokipanda. Na tutasoma kitabu cha Wagalatia sura ya 6, tutaanzia 7 hadi 10. Galatians chapter 6, tutaanzia mstari wa 7 hadi 10. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 hadi 10. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye roho, katika roho atavuna uzima milele. Tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tunaona hapo kwamba tunaambiwa kwamba tusidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Maana chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda uharibifu, kulingana na neno la Mungu vile lasema, utavuna uharibifu. Ukipanda mema utavuna mema. Kuna mambo mengi sana nyakati hizi yanayotendeka katika dunia hii. Unajua, wakati unapofanya jambo, elewa kwamba ni kupanda. Wakati unapomtendea mwenzako mema, jua kwamba ni wakati ambapo unapanda. Na mwishowe kuna wakati wa mavuno. Na mavuno yanatendeka na kile ambacho umekipanda. Huwezi kupanda mema ukavuna mabaya, wala huwezi kupanda mabaya ukavuna mema. Kama umepanda mema utavuna mema, kama umepanda mabaya utavuna mabaya. Na tunaona neno linasema kwamba Mungu hadhihakiwi. Unajua kudhihaki Mungu, yani Mungu hataniwi. Mungu hana mzaha, Mungu hana mchezo. Mungu anafuatilia maisha ya binadamu, ni nini unachokipanda hapa duniani. Unajua watu wanafikiria labda utaenda kuvuna tu mbinguni. Kuna mengine utaanza kuyalipa hapa hapa kulingana na vile ulivyopanda. Ndio tunaambiwa kwamba kile unachokipanda ndio utavuna. Bwana Yesu atukuzwe. Kile unachokipanda ndicho utakachovuna. Ukipanda mema utavuna mema. Tukiangalia Wagalatia tu sura ya 6 mstari wa 8 unasema ukipanda katika mwili utavuna katika mwili, na huwa mwili unavuna uharibifu. Mara nyingi mwili hautendi mapenzi ya Mungu. Ndio maana unaposoma hapo nyuma Galatia inasema kwamba enendeni kwa roho, hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Maana mwili unatamani ukishindana na roho. Mwili hauwezi kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hapa anasema kwamba tunapopanda katika mwili tutavuna katika mwili uharibifu.
Tunapopanda katika Roho, tutavuna katika Roho uzima wa milele. Tukisoma hapo 6 mstari wa 9 inasema hivi, tusichoke kutenda mema. Ni vema tutende mema, umtendee mwenzako mema, utendee watu mema. Kuna watu ambao hawana matendo mema, aidha umeajiriwa mahali ama wewe ni mkubwa unafanya kazi mahali, unadhulumu wafanyikazi wenzako wale wadogo kwa sababu wewe ni bosi. Unatumia mamlaka yako kunyanyasa wale wengine kwa sababu hana nguvu, kwa sababu hana uwezo. Kuna wengine wana fedha, unatumia fedha zako kudhulumu wale wengine, kunyanyasa wale wengine, kupoteza hata haki. Elewa kwamba ndugu yangu, unayetumia utajiri wako, unayetumia cheo chako, unayetumia ukubwa wako kudhulumu wale wengine ambao hawana nguvu, elewa ni kupanda unapanda, na ni lazima utavuna. Ni lazima utavuna. Na Biblia inasema kwamba hautavuna mema, utavuna uharibifu. Unajua kuna mambo unaweza kutenda baadaye ukaja kuachia watoto wako shida, taabu, kizazi chako kikawa na taabu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu baba yao alipanda matendo mabovu. Kwa hiyo chunga sana kile unachokipanda. Kama umeajiriwa mahali, tendea watu haki, usidhulumu watu, usitumie mamlaka yako vibaya kunyanyasa wengine na kuwagandamiza. Kuna siku hicho kitu utakitoka, hutakaa hapo milele. Kuna wengine walikuwa hapo na wakatoka. Siwe wa kwanza kuwa kwa hicho kiti, siwe wa kwanza kuwa managing director, siwe wa kwanza kuwa kwa ile ofisi. Kuna wale waliokuwa pale na wakatoka. Kama walitenda mema, wanavuna mema. Kuna wengi waliokuwa wameajiriwa na wakaritaya, sasa hivi wanalipa. Maana ulipokuwa kazini ofisi, huku unajali watu. Watu wanakuja wahudumie pale ofisini, unakaa tu na kitu unazunguka zunguka, unafinya finya simu. Na wananchi wanataka kuhudumiwa. Elewa hiyo ni mbegu mbaya unapanda. Kuna wakati wa kuvuna. Kuna siku ya kuvuna kile unachokipanda. Kama umepanda, umekalia kile kitu kizunguka zunguka hapo hivyo, umepanda mema, utavuna mema. Kama ulizunguka zunguka na kitu kipanda mabaya, utavuna mabaya na utalipa lazima. Ndio tunaambiwa ukipanda uharibifu utavuna uharibifu katika mwili wako. Huo ni uharibifu. Wengine mlikula fedha za watu, za kusaidia wajane, za kusaidia mayatima, za project ukazila. Elewa kwamba utavuna. Hakuna chochote unachokipanda hapa duniani usichokivuna ambacho kina mavuno. Hebu jifunze tu wakati unapoenda kupanda. Hakuna siku ulienda kupanda mahindi ukaja ukavuna maharagwe, ama ukaja ukavuna waru. Kama ulipanda waru utavuna waru, lakini kama ulipanda mahindi utavuna mahindi. Acha nikuambie katika jina la Yesu, unayenisikiliza mahali popote, angalia sana kile unachokipanda, maana kuna wakati wa mavuno kulingana na vile neno limetuambia. Linasema mahali hapa ya kwamba kuna wakati wa mavuno. Kuna watu wana regret sasa hivi, walikuwa na nafasi nzuri serikalini, wakatumia mamlaka yao vibaya, wakatumia vyeo vyao vibaya, wakanyanyasa watu na vyeo vyao, wakaibia watu na vyeo vyao, wakadhulumu watu na vyeo vyao. Aidha ulikuwa unafanya kotini, ulikuwa unafanya kwa polisi, ulikuwa unafanya administrator mahali, ukafanya uharibifu, ndio unalipa sasa hivi. Hata magonjwa mengine yanayokuja katika maisha yako, ndio maana unakuta kwamba magonjwa mengine hayaondoki kwa watu, kwa sababu wakati ulipokuwa na nafasi ya kusaidia watu hukuwasaidia vile inavyofaa. Mambo mengine wacha nikuambie, mambo mengine lazima uende kwa Mungu utubu, mwambie Mungu, nilipokuwa kwa ile ofisi sikupanda mema, na tubu leo hii, naomba unisamehe, sitarudia makosa, na Mungu atakurehemu. Mambo mengine unayopitia, wacha nikuambie jioni ya leo, mambo mengine unayopitia unaona yamekuwa changamoto kwa familia yake, usiwe wa kwanza kwenda kulaumu, kusema shetani na kukemea shetani. Chunga ni nini ulipanda, uangalie kama ni jambo ulipanda unavuna, utubu kwa Mungu. La sivyo, shetani hiyo nakemea haitaondoka, hayo magonjwa hayataondoka mpaka wakati utakapoanguka kwa miguu ya Mungu. Umwambie Mungu, nilikuwa na nafasi nzuri sana ya kutumika kwa ofisi, lakini nilitumia nafasi yangu vibaya.
Nilikuwa na cheo kikubwa sana serikalini, nilitumia cheo changu vibaya kudhulumu wengine, kuibia wengine, kunyanyasa wengine, kuwekelea watu makosa yasiyokuwako, kuwafuta hata wengine kazi ambao hawakuwa na hatia. Utubu mbele za Mungu akurehemu. Na wewe ambaye hujaingia katika hiyo position, kama unataka kuingia na mawazo yako unafikiria kwenda kumdhulumu mtu siku ya kesho, unafikiria kwenda kumdhulumu mtu Monday unapoingia ofisini kwa sababu amekataa kufuata matakwa yao. Jioni ya leo nakwambia kwamba elewa kile unachokipanda utakivuna. Ndio tunaambiwa Mungu hadhihakiwi, chochote ambacho unapanda ndicho utakachovuna. Tukiangalia Mathayo chapter 7 verse 12, Mathayo sura ya 7 mstari wa 12 inasema hivi. Mathayo sura, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu watendeeni hivyo hivyo, maana hiyo ndio torati na manabii. Yaani yale yote unayotaka kutendea na watu watendee hivyo hivyo. Kama unataka kutendewa mema, na wewe watendee watu mema. Usitaje kutendewa watu mema, kutendewa mema na wewe hutendei watu mema. Wewe umedhulumu watu, umevunja ndoa za wenyewe, umenyanyasa watu, huwe sio mwaminifu, na unataka wafanyikazi wako wawe waaminifu nyumbani. Kama huaminiki pale kazini, usitarajie hata mtoto wako ataaminika, ataaminika kwako, wafanyikazi wako wataaminika. Wewe kama unataka kuaminika, wafanyikazi wako waaminike, watoto wako waaminike, na wewe panda uaminifu pale kazini. Panda uaminifu kwa ile biashara yako. Panda uaminifu pale ofisini. Panda uaminifu kwa hicho cheo chako. Wacha nikwambie, Mungu ananisisitizia hapo. Wewe mwenye cheo, una mamlaka na cheo, aidha ni afisa wa polisi mkubwa, OCS, uko katika ile ofisi, unafanya kazi ya utumishi kwa wote. Elewa unapanda mbegu. Hiyo miaka hata kama utakaa miaka 20 kwa hicho kiti, elewa ni mbegu unapanda. Hata kama utakaa miaka 50 kwa hiyo position, ni mbegu unapanda, na kuna wakati wa mavuno. Na ni vyema na kushauri katika jina la Yesu, wakati wa mavuno uvune mbegu iliyo njema. Na huwezi kuvuna mbegu iliyo njema kama hukupanda mbegu njema. Utavuna mbegu njema kama ulipanda mbegu njema. Na ndiye Yesu akatuambia kwamba vile tunavyotaka watu watutendee, kama unataka utendewe mema, ukipatia mtu project yako aihandle vyema, ukipatia mtu mifugo yako aihandle vyema, ukipatia mtu fedha zako azihando vyema, na wewe tayari kuhandle fedha za wengine. Maana kama hutaaminika kwa mali ya mtu mwingine, huwezi kupewa iliyo ya kwako. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo kadri unavyotaka utendewe, na wewe uwe tayari kutendewa wengine. Maana sidhani kama kuna mtu anataka kujitendea mabaya. Hakuna mwanadamu yeyote anataka kujitendea mabaya. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anajiwazia mabaya. Kila mmoja, hata mimi ninayesemea ongea na wewe, ninajiwazia mambo mema. Ninataka mafanikio mema, na kama ninajiwazia mambo mema, ninataka mafanikio mema, basi niwe tayari kutendea watu mema. Wacha kudanganya watu, kula fedha za watu kiholela. Wacha kudhulumu watu. Binti, wacheni ujanja. Wewe binti ambaye hujaolewa, unavunja ndoa za wenyewe. Eti mnasema ni sponsor, ni sponsor. Elewa kuna siku na wewe utaolewa. Utakuwa kwako, utakuwa mama wa watoto. Kama hukupanda mbegu njema binti, kuna wakati na wewe utatendewa kile kile ambacho ulikipanda. Kama ulivunja ndoa za wenyewe, watoto wa wenyewe ukaacha wakiteseka, wanalia, hawasomi kwa sababu yako, unabomoa ndoa za wenyewe. Elewa siku moja utaingia katika ndoa na yale uliyotendea mwenzako utatendewa hata wewe. Kwa maana kile unachokipanda utakivuna. Kama ulipanda uharibifu, utavuna uharibifu. Kama ulipanda uzima, utavuna uzima. Hebu tuendelee kusoma hapo Mathayo chapter 7, tuangalie verse 17. Verse 17 inasema hivi. Mathayo chapter 7 verse 17 inasema hivi: hivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema huzaa matunda mazuri.
Bwana Yesu atukuzwe. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya na mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Yesu anasema kwamba mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabovu na mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Mti utatambulika kwa matunda unayotoa. Bwana Yesu atukuzwe. Mti unatambulika kwa matunda uliyotoa. Kwa hiyo nimesema tena hapo mbeleni ya kwamba inaweza kuwa kwamba kuna mambo unapitia sasa hivi, elewa kwamba kabla hujaingiza shetani hapo katikati, ukemee pepo, jiulize, hii hali ninayopitia ni nini nilipanda huko nilikotoka? Ni mavuno ya kile nilichokipanda ninavuna ama ni shetani? Tunaona Ayubu. Ayubu yeye hakupanda matendo mabaya. Ayubu alipanda mema mpaka akawa rafiki na Mungu. Mungu akawa na ushuhuda na Ayubu. Akamwambia shetani, umetoka wapi? Shetani akamwambia, nimetoka kuzunguka huko na huko na huko. Akamwambia, je, umemwona huyu mtumishi wangu Ayubu ambaye ni mwaminifu, anamcha Mungu, anatembea katika njia za Mungu? Shetani akawa na bakra, akamwambia, hapana, huyu anakupenda kwa sababu umembariki. Ayubu hakupanda mbegu mbaya, alipanda mbegu njema. Shetani akaona wivu. Sizungumzii mtu wa namna hiyo, nazungumzia yule ambaye alipanda mbegu mbaya, anavuna sasa hivi. Wakati mwingine unapitia magonjwa yasiyoeleweka, unateseka na magonjwa yasiyoeleweka, sio kwa sababu ya shetani, ni kile ulichokipanda. Kwa hiyo kabla hujaanza kusema shetani na kukemea pepo riswa iondoke kwa jina la Yesu, jiulize ni nini nilichokipanda, ama wazazi wangu walichokipanda kwa maisha yangu, ama kwa familia yetu. Ndiposa usimame katika pengo la kutubu na kukomboa familia. Na kama ni ulipanda mbegu mbaya, enda kwa Mungu, mwambie Mungu, nilipanda mbegu mbaya na ndio ninavuna. Naomba unisamehe, uniondolee haya mateso ninayopitia, uniondolee haya magonjwa ninayopitia. Na Mungu ni wa rehema, atakurehemu. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu ni wa rehema, atakurehemu. Kwa hiyo angalia matunda. Yaani tunaangalia matunda ninayoyavuna sasa hivi ni ya namna gani. Bwana Yesu atukuzwe. Aidha ulipokuwa msichana ulicheza na ndoa za watu, ukabomoa ndoa za watu, ukaharibu. Sasa umeingia katika ndoa, mume wako ameanza kuibiwa huko nje, anaenda na mpango wa kando, amejaza mpango wa kando huko nje, anaenda na mpango wa kando. Unaanza kulia kusema hapana, mume wangu sio mwaminifu. Elewa, jiulize, je, wakati nilipokuwa msichana kabla sijaingia katika ndoa nilipanda kuaminika? Vile unavyosikia wewe ndiyo hivyo hivyo yule uliyemwibia Bwana alivyosikia. Ule uchungu unaosikia ndio hivyo hivyo yule uliyemwibia Bwana anavyosikia. Uende mbele za Mungu, mwambie Mungu, ni rehemu, nimeingia katika ndoa, na wakati wa usichana wangu Mungu, kweli niliangusha ndoa za watu, nilibomoa ndoa, niliingilia ndoa za watu nikaziangusha. Nihurumie, unirehemu Mungu, ili ndoa yangu iweze kuwa salama. La sivyo, acha nikuambie, utazunguka kwa mchungaji uombewe, kwa mabishop uwekelewe mkono mpaka nywele ziishe kichwani, lakini usipojua shina la uchungu unaopitia ni nini, dada yangu na ndugu yangu katika Bwana, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo muombe Mungu akupe rehema ili ukaweze kuvuna matunda yaliyo mazuri. Kwa maana mapenzi ya Mungu sio tuvune matunda mabaya. Mapenzi ya Mungu sio tuteseke. Mapenzi ya Mungu sio tuangamie na magonjwa. Mapenzi ya Mungu sio tuishi na hali ya umaskini na ufukara, sio tuishi na hali ya makesi. Bwana Yesu atukuzwe. Ni tuishi maisha ya amani. Wewe yaonekana labda ulilimbikizia mwenzako kesi, ukamsingizia kesi, elewa kwamba ulipanda mbegu mbaya, utavuna hicho hicho ulichokipanda. Na kama hutaki kuvuna kile unachokipanda, anza kujipeleka kwa Mungu mwenyewe. Unajua toba ni kati yako na Mungu, sio kati yako na wachungaji, sio kati yako na mapadri, sio kati yako na watu. Toba ni kati yako na Mungu. Unaenda mbele za Mungu, unamwambia mimi Mungu nimekuja mbele zako nikijua makosa yangu ni haya na haya na haya, naomba unisamehe, kuanzia siku ya leo sitarudia. Na Mungu ni wa rehema, atabadilisha ule uchungu, unakuwa mema, unakuwa na matunda mema.
Kwa hiyo jioni ya leo ninakusihi katika jina la Yesu, chunga sana kile ambacho unakipanda, maana ni lazima utavuna. Ukipanda uharibifu utavuna uharibifu, ukipanda uzima utavuna uzima. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo dada yangu katika Bwana, wewe uliye katika ofisi, uliye na mamlaka serikalini, uliye mkubwa jeshini, uliye mkubwa katika kituo cha polisi, uliye na mamlaka, uliye mfanyabiashara mkubwa, chunga sana kile unachokipanda, hata kama unatumia fedha zako kudhulumu wengine. Wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna neno moja huwa linatumika sana na nasikia viongozi wa kisiasa wakisema kwamba hakuna yule aliye juu ya sheria. Na wacha nikwambie jioni ya leo, hakuna yule aliye juu ya Mungu. Hakuna aliye juu ya mamlaka ya Mungu. Kama Mungu anasema kile unachokipanda utakivuna, elewa utavuna. Elewa utavuna. Anza kujirekebisha mapema, maana Mungu hadhihakiwi. Huwezi hata uwe na milioni ngapi, utembee watu wanatetemeka, wanakuabudu. Mungu hawezi kukuabudu. Mbinguni hawezi kukuinamia na kukusujudia. Mbinguni wanamuinamia tu Mungu peke yake na Yesu Kristo, na malaika wanainama mbele za Mungu. Hawezi kukuinamia wewe eti unapata sifa hapa duniani, unaabudiwa, watu wanakuheshimu, wanakuondokea, ukafikiri mbinguni itakuwa hivyo. No, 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 no. Mbinguni hakutakuwa hivyo. Mbinguni kile ulichokipanda hapa duniani ndicho kitakuwezesha kuingia mbinguni ama ukose kuingia. Na kabla hujaingia mbinguni, elewa hapa duniani utalipa. Utalipa. Acha kudhulumu wafanyakazi wako. Unawagandamiza na mshahara, unawadhulumu, unanyang'anya watu fedha zao, unasema nipeleke mahali unapotaka. Elewa kuna judgment ya Mungu. Kuna yule ambaye ahongwi, hapokei rushwa, hutamwendea kwa mlango wa nyuma, naye ni Mungu. Anasimama kwa haki na ukweli. Akisema chochote unachokipanda utakivuna, utavuna. Kuna usemi mmoja wa Kiswahili anasema kwamba majuto ni mjukuu. Kwa nini huo usemi ulikuja? Ina maana kwamba kuna mambo mababu zetu walizofanya, lakini sasa yule anayejutia ni mjukuu. Ndio maana ya huu usemi kama hujaelewa. Wahenga walisema majuto ni mjukuu. Hilo neno lilitokana namna gani? Kuna mambo mababu zetu waliyafanya, lakini wajukuu ndio wanalipa. Kuna matunda babu zetu walipanda, lakini wajukuu ndio wanalipa. Chunga usije kawa kwamba wewe ndio unajuta kwa sababu ya yale ambayo umepanda. Na kama ni wazazi wako walipanda mbegu mbaya, wakaondoka hii dunia, chukua position, simama katika nafasi yako, umlilie Mungu, utoe sadaka, utubu na kuomba na kufunga, ili Mungu arehemu aweze kuondoa yale maovu ambayo yamepandwa kwa familia. Wacha nikakuombee jioni ya leo, ili Mungu akakurehemu ukaweze kuchunga sana kile unachokipanda. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru jioni ya leo. Ninasema ni asante Bwana kwa kunena nasi ya kwamba tuchunge sana kile tunachokipanda, maana umesema ya kwamba Mungu haudhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Tukipanda uharibifu tutavuna uharibifu, tukipanda uzima tutavuna uzima. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, kuna wengine walipanda uharibifu Baba, kwa sababu ya kutokujua wakapanda uharibifu Mungu, na wanavuna leo hii. Ninaomba tu Mungu kawafungue macho wakaelewe ya kwamba ni ule uharibifu waliopanda wakati walipokuwa kazini, walipokuwa katika ofisi, walipokuwa na fedha wakadhulumu wengine, na zile fedha Mungu kaziondoa kaziporomosha, ili waweze kurudi kwa kile kiatu cha yule ambao walikuwa wanamdhulumu Mungu, kwa sababu walipanda maovu na wakavuna maovu. Naomba Mungu kamsamehe, ukamfunulie maneno haya ili akaelewe Bwana, akaweze kurudi kwako akatubu, na ndiposa Mungu ukamrehemu na ukamregeshe kile alichokipoteza Bwana. Kuna wengine walikuwa wameajiriwa maofisini Bwana, wametoka huko na magonjwa mabaya, kwa sababu walipokuwa katika ile ofisi walipanda mabaya, hawakujali watu walipowatembelea kule ofisini ili wapokee huduma, waliongelesha watu vile wanavyotaka katika zile ofisi. Baba, wanavuna yale waliyoyapanda Bwana. Naomba Mungu kawasamehe na ukawarehemu Bwana, ili Mungu akaweze kutambua kwamba walipanda mbegu mbaya, wakaje kwako na kutubu Bwana, ukawasamehe Bwana, na ndiposa Baba wakaweze kuona utukufu wako Bwana. Kuna wengine Baba wanapitia katika ndoa, walipanda mabaya walipokuwa wasichana na walipokuwa vijana, Wakapanda mbegu mbaya, wakabomoa ndoa za watu, watoto watu wakateseka, wakalia, watoto watu wakalala na njaa, wengine wakakosa kusoma kwa sababu kuna yule mharibifu aliingia Bwana. Na leo hii ameingia katika hiyo ndoa ya huyo dada, anateswa na mumeo kwa sababu ya kile ambacho alikipanda Bwana. Naomba Mungu kamfungue macho na masikio ya rohoni, akaelewe ni kile alichokipanda wakati alipokuwa msichana Bwana, akarudi kwako akatubu Bwana, ili Mungu kamsamehe Bwana na ndoa yake ikawa salama Bwana. Maana anapitia uchungu, na ule uchungu anaopitia Bwana ni vile yule yule ambaye aliibiwa mume alikuwa anapitia uchungu. Maana umesema chochote apandacho mtu Bwana ndicho atakachovuna. Mrehemu dada huyo Bwana, mfungue macho ya rohoni na masikio ya rohoni Bwana, ili akaweze kuelewa mahali alipokosea, akarudi kwako Bwana, ukamsamehe na ukamponye Bwana. Naombea taifa hili la Kenya, naombea viongozi wetu, naombea taifa la Tanzania, naombea pia familia Bwana, naombea walioajiriwa, wafanyabiashara wakaweze kuaminika mahali wanapofanya kazi, ili Bwana wakaweze kupanda mbegu njema, ndiposa wakavune njema Bwana, ndiposa utukufu wako ukaonekane kwa kanisa lako Bwana. Asante Bwana kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo. Baba, naomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Umebarikiwa katika jina la Yesu.